محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المؤمنين الصادقين، ورضي الله تعالى عنهم وعن جميع المسلمين، وبعد. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبتي في الله، في شعبان ترفع أعمال العباد للسنة كلها لله تبارك وتعالى، أي أعمال العباد للسنة كلها ترفع إلى الله عز وجل في شعبان. ولهذا يشرع للمسلم أن يتوب إلى الله من ذنوبه في هذا الشهر المبارك، ويكثر فيه من الأعمال الصالحات ويهجر المحرمات. عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله، لما أرك تصوم من شهر، لما لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان؟ قال: ذاك شهر يغفل الناس فيه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الآمال إلى رب العالمين، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wapenzi waumini, hotuba yetu ya leo yatuzungumzia kuhusu mazingira tulionayo leo, tukiwa katika hali ya mwezi ambao unastahiki kila mmoja wetu ajitahidi kwa kufanya kheri na kufanya wema na kujitenga na shari, kwani hakuna alokamilika kwa wema zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mwema ambaye hakuna mfano wake, akisema ana atqa nnasu bi rabbikum, mimi ndiye mcha Mungu zaidi kwa Mola wenu. Atqa nnasu lillahi wa a'lamu bi rabbikum, mimi ndiye mcha Mungu zaidi kwa Allah na mimi ndiye mjuzi zaidi ninaijua dini ya Allah. Pamoja na sifa hii kwamba huwa atqana, yeye ndiye mcha Mungu zaidi, lakin kana yatafarraqu biibadati siyami fi hadha ash-shahri al-karim, alikuwa akijitahidi sana kwa ibada, hasa ibada ya saumu katika mwezi huu wa Shaaban, mpaka masahaba walikuwa vipenzi vyake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sahaba akiitwa Usama. Usama ni hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni kipenzi cha kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama ni mtoto wa Zaid ibn al-Harith. Zaidi ndiyo mali aliyoikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani, kwamba ni aliacha na babake akiwa kama mtumwa wa babake, akamrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na Zaid kiasi mpaka babake alipojua Zaidi yuko Maka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, alipokuja kumtaka Zaidi basi waondoke, Rasulullah amwambia huyu ndiye babako. Zaidi alimwambia mimi siwezi kumkosa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzazi huyu akiitakidi kama ndiye babake, kiasi kwamba akamchagua kuwa mtume awe baba, akamwacha babake.
Zaidi huyu ndiye yule aliyomzaa mtoto akiitwa Usama, na Usama vile vile akawa kipenzi kiasi. Maswahaba wakitaka jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakipitia kwa Usama, idhhabu ila hibbi hibbi nabii sallallahu alaihi wasallam, endeni kwa kipenzi wa kipenzi cha Mtume, yani kipenzi kijukuu kipenzi. Wakienda kwa Usama ili Usama awe na akiongea kwa anavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kijana huyu, basi atawakubalia. Ndiyo tukio la kitarikhi ambalo leo la uonyesha uadilifu wa Uislamu, kwamba Uislamu tofauti yake ni nini na dini nyingine. Hili ni moja katika matukio haya, ni pale yule mwanamke wa Kikureshi alipoiba Madina. Habari ilipotoka ile, wakafikiria ni Myahudi, lakini ukweli akawa ameiba ni yule mwanamke. Hawa Makureshi au hawa Waislamu wakaona itakuwa ni aibu kubwa kutangazwa akatwe mkono mwanamke wa kikabila. Wakamtuma Usama, nenda kaseme naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa aibu sana kwetu Waarabu leo, Mayahudi watatucheka kwamba mtoto wetu wa kike ndiye mwizi. Kaseme naye ili aiondoshe ile hadi ya kukatwa mkono. Wajua Usama, Mtume anampenda Usama, akienda kuongea naye basi Mtume atawaridhia. Alipokwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibadilika uso ukawa mwekundu, akakasirika, hali yake ikabadilika, akasema mimi nibadilishe haki iliyopangwa na Allah kwa sababu ya kuridhisha watu wangu. Sallu ala habibi. Leo mambo ambayo yamekuwa ni kawaida, watu katika kila jambo leo hawana uadilifu. Aweza pewa kazi mtu ambaye hana uwezo nao, lakini Salmanu minna ahlul bait, huyu ni wetu. Vipi tutamwacha kijana wetu akapewa nafasi mwingine ambaye hastahiki kwa ajili ni wetu? Anaweza vile vile ikaweza kusamehewa kosa la mtu ambaye ni mbaya, litaathiri katika jamii, litaathiri katika uchumi, lakini madamu limefanywa na mtu wetu, ya Allah ni wetu mtu. Lakini Uislamu, Mtume ndio tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Subhanallah, mmoja katika wasomi wa lugha ya Kiarabu asema Mtume hakuambiwa kudwa, ni role model. Ameambiwa uswa. Neno uswa ni kitu kizuri siku zote, hakuna siku kitakwenda kwenye ubaya. Kudwa, mtu aweza kuwa mfano, mzazi aweza kuwa kudwa, akawa mzazi mzuri akaigwa kwa mazuri yake, au akawa mzazi mbaya. Ndiyo maana ya kudwa, ni kwamba yeye yuko mbele, vyovyote alivyo anaweza kupata wafuasi. Lakini uswa katika lugha ya Kiarabu yatumika kwenye uzuri tu, kwamba mtume hakuna siku atakwenda vibaya, siku zote atakuwa mzuri. Ndio tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hii ndiyo neema tulionayo, kwamba tuna kiongozi ambaye tunajua huyu hatoki kwenye wema, huyu hatoki kwenye uzuri. Ni ajabu leo umma uwe tayari kuridhika na kuyafanya mambo yatakayofanywa na wengine, wasimwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wakasema la yasluhu hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwalu akhiru hadhihi al-umma, la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha awwalu hadhihi al-umma. Umma huu hauwezi kupatia kheri ukafanya kheri ila waangalie ule ulokuja mwanzo ulipitia vipi. Kama lile lilofanywa sasa hivi limefanana limefanywa mwanzo, litatupa kheri. Kama halikufanywa na wa mwanzo, basi tukilifanya litatupa shari, kwa sababu wa mwanzo walikuwa na uswa, walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hutuba hii ndefu ya kuonyesha hasira zake kwa kutaka kubadilishwa amri Ya Allah. Mpaka mwisho akaongeza maneno akasema, wallahi law saraqat Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam laqata'tu yadaha. Lau angeiba Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madamu ameiba leo ningemkata mkono. Wacha kunitwambia ni Mwarabu wetu hapa, hakuna dini haitaki mabadiliko. Ni kuonyesha dini kama alivyosema Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Dini haitaki kufanyiwa amendment, dini haitaki kufanyiwa ukarabati, vile ilivyo ni vile vile. Sasa Usama huyu kwa namna alivyokuwa karibu, Usama ameletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 10. Na kisa cha Usama kuzaliwa kwake yatosha kwamba ni mfano bora kuwa mtoto mwema, kwa sababu mamake aliolewa na mume tajiri mwenye nini, mwenye sifa pale Madina, katika kabila la Kiausri na Khazraj, wote wanamuheshimu. Lakini alipotaka kuja kumuoa mamake alimwambia, siwezi kuolewa na mtu ambaye yuko nje ya kalima ya la ilaha illa Allah. Na ikafanyika hivyo, ikabidi asilimu, na aliishi na mama vizuri na mkewe vizuri, lakini akafa huyu bwana, na alipokufa ndio akapatikana Usama. Mama huyu akaapa kwamba mimi siolewi mpaka Usama aache mwenyewe kunyonya. Lakini Usama huyu kwa mapenzi ya mama amekufa, babake hakumuona, amemlea peke yake. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, akiwaendelea na maisha yake ya dawa, kufika miaka 10, alimshika mkono mwanawe anampenda, akamwambia, ya Rasulullah, kuanzia leo huyu atakuwa mtumishi wako. Angalia mapenzi walivyokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu atakuwa kipenzi chako, mtumishi wako, atakuhudumia wewe maisha yake, huyu ni mtumishi wako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua Usama, katika dua kuonyesha kwamba Rasulullah alikamilika kitabia. Hakusema mimi ni mtume, naletewa huyu kijana nitumikie ndio nini? Hapana, alitambua wema yule na akarejesha shukurani. Katika mambo ambayo leo yameenea katika maisha yetu ni kwamba watu hawatambui wema. Watu leo hawatambui wema, hakuna mpaka wema wa mzazi umesaulika katika maisha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha darsa, mtoto wa miaka 10 amekuja kumtumikia, aona huu ni wema atanifanyia, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amjibisha wema. Jamani, hatuwezi kuwa waja wenye kushukuru kama hatutatambua wema. Na wema ni kitu cha maumbile kwa mwanadamu au kiumbe chochote. Kuna mfalme mmoja alikuwa kwa tabia yake ana mahakama yake ya mbwa. Mtu akikosea katika wale mawaziri anafuga mbwa fulani, wale mbwa kazi yao ni kuwatia adabu mawaziri wanaokosea. Akienda kinyume anapelekwa kwenye boma la mbwa wale. Wale mbwa dakika 5 washammaliza, wanashampasua pasua, rarua rarua, kisha ndiyo adhabu yake. Kuna waziri mmoja akamesi, akafanya kosa, akaletwa kwa mfalme. Mfalme akamwambia, rafiki yangu, kulingana na kesi yako, mbwa ndio chakula chao. Yule waziri akamwambia mfalme, nimekubali, lakini naomba unipe siku 10. Siku 10 zina umuhimu kwetu, si ndio? Tilka asharatun kamila, au sio? Hata Lailatul Qadri iko ndani ya siku ngapi? 10, si ndio? Hata siku 10 za Dhulhijja, siku bora katika mwezi wa mfungo tatu ni siku ngapi? 10. Tilka asharatun kamil. Na yeye akaomba siku 10 kwamba nipewe 10 days mimi, baada ya siku 10 nipewe hiyo adhabu, nimeikubali. Mfalme ambaye hatukuhata mwezi, wewe chakula cha mbwa. Alipopewa akaenda kwa wale wanaoangalia wafuga wale mbwa wa kutesa watu, akamwambia nimepewa muda wa siku 10, nami nataka hizi siku 10 niwafanyie wema mbwa.
munisaidie, munishirikishe katika kuwalisha, kuwaogesha hawa mbwa siku 10 hizi. Wale wakamwambia sawa. Basi yule zile siku 10 akawahudumia vizuri wale mbwa. Siku ya 11 mfalme sherehe yake wakisherehekea, waziri akiliwa na mbwa, amekuja na ujumbe wake ule, akatupwa ndani ya lile banda. Wale mbwa wakawa wanakuja wakimrambaramba, wakilia mbele yake, wakirukaruka. Mfalme asema, huyu mchawi huyu, umewaroga? Akamwambia sikuwaroga. Mbona hawafanyi kazi yao? Kuanzia lini mbwa hawa wewe rafiki? Akamwambia mfalme, hawa si kama wewe, nimewafanyia wema siku 10, wanatambua nini ihsani ya wema wangu. Wewe ninakutumikia miaka 10, hutambui ihsani. Jamani, maisha yetu wengi leo twaishi kinyume zaidi ya mbwa. Ni wangapi wamefanya uharibifu pale walipotengezewa, pale walipokuwa na wazazi tu, namna anavyoteseka kwa ajili yako. Alafu unakuta leo watoto wetu ndio mwanzo mtu wa kwanza kumfanyia ubaya mzazi wake. Yeye na mbwa nani bora? Mbwa siku 10 tu, we mamako kakubeba mimba miezi 9, baba hangaika huku kwa huku, kuanzia akitafuta mahari ya kutafuta wewe, mpaka umefika miaka 20, 30 ndio umekuwa adui ya wazazi. Wewe na mbwa ni nani? Nani bora? Kwa hivyo Uislamu unatufundisha kila kona, utakuta unatufundisha kuwa waja wema wenye kukumbuka ihsani. Hakuna sehemu ngumu ya watu kusahau mazuri yao kama mume na mke wanapotalikiana. Wakati wa talaka, talaka haitoki kwa kushumiana jamani, talaka hutoka kwa vita. Lakini hapo hapo katika aya ya talaka Allah asema nini? Wala tansau alfadla bainakum. Hapo katika kuachana msisahau ihsani na wema mliofanyiana. Kila mmoja ana zuri aliyomfanyia. Kama mbwa siku 10 walitambua ihsani ya aliowaogesha na kuwalisha, wewe mfanyikazi wako miaka 10, tambua ihsani yake, enda naye vizuri. Wewe mumeo, mkeo kwa miaka uliomuoa, tambua ihsani yake aliyokufanyia, haikosekani zuri hata moja. Mwanamke mmoja anishtakia, anambia mimi sijui chochote kwa huyu mume. Kaambia hata jina lake pia hujui? Salala. Hata jina basi pia hujui. Hajui lolote kwa huyu mume. Kaambia hata jina lake hujui, aliteka. Lazima acheke. Kwa hivyo hakuna watu wataishi bila ihsani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa wema huyu na huyu mama, kumleta mtoto wake kumwambia mtumi atakutumikia maisha yake huyu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua huyu mtoto, akamwombea mambo matatu. Usama sema niliombewa dua, nakumbuka nikiwa na miaka 10 ya mambo matatu, mawili nishayaona na moja nalisubiria, kwa sababu ni dua ya mkweli as-Sadiqul Amin Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La kwanza katika aliloombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Allahumma akthir mala, mjalie awe na mali mengi huyu. Usama asema nilikuwa katika wenye mali kwenye maisha yangu kubwani, mimi nikawa tajiri. Lakini la pili asema akthir aulada, mfanyie awe na watoto wengi. Asema nilipata watoto wengi kiasi. Usama asema katika wajukuu nakumbuka nimewazika ni 125. Hawa ni wale ambao walikufa katika wajukuu wake akawazika. Ina maana huyo alikuwa na. Leo ukamwambia mtu una watoto wangapi? Basi kwa ukamwambia nina watoto wa 6, akwambia una half team wewe nusu ya bado watano tu iwe second 11, si ndio? Ashangaa asema niliwahi kuwazika 125. Ina maana alipata watoto wengi. Asema na la tatu nalitarajia akaniombea janna, Allah anijalie katika watu wa peponi. Sasa Usama ibn Zaid kwa uhusiano huu wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya upendo kiasi hiki, akamwona Rasulullah yuwafunga sana Shaaban.
Yani afunga karibu haufiki mwezi mzima, lakini siku nyingi za Shaabani yafunga. Hili likamkera Usama kumwona, mbona mtume wangu kipenzi changu apata tabu hivi? Akamwambia, ya Rasulullah, lima lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban, mbona sijawahi kuona katika mwezi wote ukifunga sana kama unavyofunga Shaaban. Uswahili nao wakati ya dini yao ikaufunga sana Rajab, ndio haya mtume ndio vitabaa Waswahili, kila la mtume wao watakumzushia lao. Yeye afunga sana Shaaban, wao akasema pana Rajab. Kuna watu ipiga Rajabu nzima, na ukimuuliza ukwambia kuna ubaya gani? Uko ubaya, kutomfuata mtume ni ubaya mkubwa jamani. Kule kwamba hutaki kufanana na mtume ni ubaya. Mtu mwema hupenda kufanana na mwema. Kwa hivyo akamwambia, mbona wafunga sana Shaaban? Akamwambia, qala dhaka shahrun taghfulu nnasu fihi, huo ni mwezi ambao watu wameusahau, wameghafilika nao sana, baina Rajab wa Ramadhan, kwa sababu watu wamezoea miezi miwili. Kuna mwezi wa Rajab ambao Qur'ani imesema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, miezi iliyotukuzwa mbele ya Allah ni miezi mingapi? 12. Minha arba'atun hurum, miezi minne ni mitakatifu. Sasa miezi mitakatifu ni ile ya kwanza mitatu, lakini mwezi wa nne ni Rajab. Sasa watu wanautambua mwezi wa Rajab kwa sababu umetajwa kwamba ni mwezi mtukufu, ndio lakini huu mwezi wa Shaaban haujatajwa katika Qur'ani wala haujapata cheo cha Ramadhani, kwa sababu Ramadhani nayo imetajwa, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Sasa wanaitukuza Rajab, wanatukuza nini? Ramadhani. Huu wa Shaabani wameusahau kwa kule kuwa wameghafilika nao. Ndiyo mimi nafanya ibada sana katika mwezi huu ili waweze watu kukumbuka kwamba ni mwezi ambao umefikia kiwango cha kumpa mtu nafasi ya kufaidika zaidi ya Ramadhani. Leo ulimwengu umekubali, leo ulimwengu umekubali, timu yoyote itakayokushinda lazima iwe na mazoezi kabla ile mechi. Haiwezi kungojea mpaka mechi leo ndio ikaingia uwanjani. Mbona mazoezi makali? Kuna timu ngumu. Kwa kuwa na timu ngumu acheza nao ndio wafanya mazoezi makali. Sasa Ramadhani ni mwezi muhimu, timu mechi ngumu. Ramadhani ina ajira kubwa, ina kheri nyingi, lakini ina amali mzito mzito. Mtu alozoea asubuhi breakfast yake ni kilo, mchana ana tena kilo 1.5, jioni kisha apige moja kwa moja mpaka jioni. Kazi ngumu hiyo. Sasa asipozoezeshwa mapema mapema itakuwa ngumu. Ndio pale watu wasoma juzu 5, yeye hata aya 5, mchana mzima amelala. Akwambia tena bwana, usije mapema Ramadhani. Yeye huamka wakati akiuliza, jamaa bado saa ngapi? Anambia saa 9. Azembi leo. Mwanake hakuzoea njaa. Mmoja auliza, wewe Ramadhani wapenda wakati gani? Wapenda amali gani Ramadhani? Asema adhani ya magharibi. Yeye apenda amali anazozipenda ni adhani ya magharibi, manake ajue ikipiga hiyo ndani basi. Sasa kwa kuwa watakikana uwe na mazoezi, mazoezi ya kusoma Qur'an, mazoezi ya kusali sana, mazoezi ya saumu, lazima ufunge ili mwili uzoee, wakati ule uwe utaweza kufunga na hakuna amali itakayokupotea. Haya ndiyo akayasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema mwezi wa Ramadhani ndio watu wameusahau kwa kuwa haujatajwa, lakini ndiyo mwezi ambao mimi nafunga zaidi. Kuna jambo ambalo nalitaja la kheri zaidi ndani ya mwezi wa Shaaban. Jambo gani hilo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika mwezi huu ndiyo mwezi ambao Watu turfa'u shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Amali zetu za mwaka mzima, faili lako la mwaka katika mwezi wa Shaabani ndio linapelekwa kwa Allah. Allah tabarak wa taala, kwa kuwataka Ramadhani uianze ukiwa fresh. Angalia Allah anavyotuhurumia, katuwekea mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kutusafisha, kwa ajili tupate kheri nyingi, kwa ajili ya kutufungulia mlango wa janna unaoitwa Ar-Rayyan. Lakini pia ataka huku nyuma zote ziondoke, ili kule kuwe safi, ukianza uanze ukurasa mpya. Katika mwezi wa Shaaban ndiyo amali zetu zinapelekwa juu. Allah tabaraka wa taala, zinapopelekwa amali hizi, wa ahabu an yurfa'u amali, nami mtume jamani, ataka nini Rasulullah? Amesema kwamba yeye ni atqa nasi lillahi, ni mcha Mungu zaidi, lakini pamoja na ucha Mungu wake asema nataka amali zangu zipelekwe katika faili yangu, siku ikipelekwa iwe mimi niko ndani ya ibada ya saumu. Sasa kama Rasulullah ambaye aambiwa wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, amefutiwa dhambi zote, haandikiwi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, haandikiwi dhambi. Lakini pamoja na hivyo ataka Shaaban faili yake ikienda na yeye yuko kwenye ibada ya saumu, yuko kwenye hali nzuri ya ibada. Mimi na wewe yatakikana tukazane zaidi. Mwezi huu tusiupitishe hivyo hivyo, bali uwe ndio mwezi wa mazoezi yetu, ili tushinde mechi muhimu inayotukabili ya Ramadhani. Allahu tabaraka wa taala asema katika mwezi huu, baada ya kupelekewa faili hizi, awasamehe dhambi watu wote ila watu wenye hali mbili peke yake. Hawa faili zao Allah asema waregesheni wenyewe mwakani, kama watajirekebisha tasamehe. Nakumbuka mwakani kuna faili nyingine, kama hawakurekebisha hivyo hivyo tu afe nayo mtu. Allah asitujalie ni katika wenye kufa na dhambi zetu. Wa kwanza akasema ni almushrik, mtu ambaye hana tauhid. Mtu ambaye hana tauhid, yeye hatafautiani na mwingine na mshirikina mwingine. Alivyo Mkristo imani yake ndivyo ilivyo na imani yake. Anaamini kuna vitu vinamsaidia, kuna watu wanamsaidia katika asiyoyaweza mwanadamu. Kama vile Mkristo anavyoamini Yesu amsaidia, naye aamini kwamba anaweza kuomba walii akamsaidia, kaomba kaburi, ana mzimu wake, ana uchawi wake, mganga wake. Yani haiko, hana thika na Allah, hana tauhid. Huyu hawezi kusamehewa, kwa sababu dhambi ambayo ni mbaya kwa mwanadamu mpaka aombe msamaha mwenyewe ni dhambi ya shirki. Dhambi nyingine Allah inshaa adhabahum wa inshaa ghafara lahum wa inshaa adhaba. Dhambi yote mwingine Allah akitaka mtu msamehe, akitaka anamwadhibu, lakini dhambi ya shirki mpaka uombe msamaha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika man yasha. Allah asema katika Qur'an, hamsamehe kabisa mtu mwenye dhambi ya shirki. Dhambi nyingine humsamehe anayemtaka, lakini shirki mpaka utubu, uachane nayo, ujue kwamba tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamut, umemtegemea Allah peke yake. Shirki mbaya sana. Ubaya wa shirki ni kwamba kuna aya mtume Allah ametaja mitume 18 sifa zao, lakini mwisho asema walau ashraku, lau hawa mitume pia wangefanya shirki, la ahbata a'mali, amali zao zote zingeporomoka. Sasa ikiwa mitume wakimshirikisha Allah hawana amali watakaoandikiwa, tahadhari na shirki. Allah asema la in ashrakta la yahbatanna amali, ukimshirikisha Allah, sala zako, sadaka zako, saumu zako zote zinakuwa sifrun ala shimal, zote zinakuwa ni negative zero. La pili, walmushahana, ni mtu mwenye tabia ya ugomvi, amegombana na wenzake, ana vita na mwingine, asema mimi na yule mpaka kiama, utakiona kiama.
Wewe utabeba mizigo yako ya dhambi, Allah hakuangalii na huruma kabisa mpaka upatane na mwenzako. Ni Waislamu wangapi leo wamegombana? Ni Waislamu wangapi wamegombana? Una guarantee gani kwamba wewe yani utashinda leo hii siku? Ni wangapi wanaongea vizuri wakicheka usiku, asubuhi yuko maiti? Jitahidi kama una ndugu yako ambao Muislamu, muna ugomvi wowote, mna chuki yoyote, mna kasoro yoyote ya wema wa maelewano, jitahidi, kwa sababu ukiondoka nao ni mzigo mkubwa sana huu. Ni katika mambo ambayo yanakusababishia faili yako haitoangaliwa na Allah tabaraka wa taala. Ni wajibu kwa kila Muislamu kwa kuisikia khutba hii, akitoka mtafute mwenzake waliokosana ili faili yake iweze kurudi salama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.